Kitu kingine katika vyenye kufunguza ni alqai'u amdan, kujitapisha kwa makusudi. Kuna kutapika na kujitapisha, hivi ni vitu viwili tofauti. Wanawachuoni wa Kiislamu wanaeleza kwamba yule ambaye matapishi yamemshinda si kwa khiari yake, akatapika, akajisikia kichefuchefu, akatapika katika mchana wa Ramadhani na hali ya kuwa yeye amefunga, saumu yake iko vile vile, haijabatilika. Lakini akijitapisha kwa makusudi, pengine kasikia kitu fulani cha mkereketa ndani, akaanza kutia vidole kwenye koo lake mpaka akatapika, akajilazimisha kutapika, huyu saumu yake akitapika, saumu yake itakuwa imebatilika. Anaeleza Imamu Nawawi rahimahullahu taala katika Al-Majmu' juzuu ya 7, asema qad dhakarna anna madhhabana anna man taqaya amdan aftar, tumetaja kwamba katika madhhabi yetu yule atakayejitapisha kwa makusudi amefungua, lakini wala kafarata alayhi, hapana kafara juu yake, in kana fi Ramadhan, ikiwa ni katika Ramadhan. Bali anasema qala Ibn al-Mundhir, amesema al-Imam Ibn al-Mundhir katika al-Awsat, ajmaa ahlu al-ilmi, wameafikiana wanawachuoni ala anna man taqaya amdan aftar, wameafikiana wanawachuoni wote kwamba atakayejitapisha kwa maksudi basi huyo atafungua, atakuwa amefungua, saumu yake imeharibika. Na yule aliyetapika bila kukusudia, la yaftur, la yabtulu saumu, saumu yake haitabatilika. Haya ndiyo ambayo wanaeleza wanawachuoni. Kwa hiyo mtu atahadhari kujitapisha kwa makusudi.